Kuna kijana alimaliza sekondari Arafa, kapeleka maombi na cheti cha sekondari cha Arafa, Aljamia Alislamia, akakubaliwa. Kijana aliyemaliza Thanawi hapa hakukubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu shahada itambuliwe. Kwa hiyo kuna haja ya kwenda sambamba na mabadiliko, na wito wangu kwa vijana wale ambao wanasoma katika maahidi zetu zilizokuwa mjini zote, bila kujali ya taasisi ya Answar, ya Darul Ulum, wito kwa mashekhe wangu kwamba markazi hii ishapata vyeti serikalini, markazi ya QT ya Mahad Imam Shafi. Kwa hiyo ilikuwa ni kuhamasisha wale vijana kwa ajili ya mustakbali wao waje kujiendeleza. Kozi ya masomo ya sekondari ni miaka 2 tu, na ya form 5, form 6 ni mwaka mmoja tu. Kwa hiyo uko uwezekano wakati anaendelea kusoma mahadi, basi na haya masomo bahati anafundishwa jioni, anaweza akakopwa akaenda nayo yote mawili. Na kweli kama alivyosema ndugu yetu kuelezea historia ya mahadi ni kwamba tayari kuna vijana washakwenda vyuo vikuu, na hawa wana hakika, kwa sababu mashule ya Tanzania yanaomboa yafundishwe Kiarabu, ina maana nafasi za kazi zitakuwa nyingi mno. Hatuna uwezo wa Waislamu wa kutekeleza hizo nafasi, lakini twasema alhamdulillah kwa huu mwelekeo wa wenzenu ambao waliona mbali, kama tutakwenda nao sambamba, basi wana sunna ndio watakamata haya mashule. Kuna hawa ambao sisi tuwabeza tuwaita majadida, wamekuwa wakitulaumu sana sisi kwamba eti tumejishughulisha na mashule tu, mashule tu. Sasa ukiwauliza, sasa mimi mwanangu nimpeleke wapi, na wakati huku twalazimishwa tuwapeleke watoto mashule? Wallahi, kuna kijana mmoja kwenye mtandao anasema ni bora kumpeleka mtoto shule za serikali kuliko kumpeleka shule za mahizbi Answari. Haya, niambie akili mnemba gani hii? Unaona, hii akili pombe sio akili mnemba hii kabisa. Yaani kuwa mnaona huku ambako kuna kufru, hakuna dini, hakuna elimu, ni bora kuliko kumleta hapa. Sababu nini? Utakuta sababu za kijinga, za kipropaganda, eti sisi masalafi tofautiana na Answari kwa sababu wale wana mambo system ya uongozi, sisi masalafi hatuna uongozi. Mambo ya ajabu kabisa. Yaani mtume aache jamii haina uongozi. Uongozi ni jambo la msingi katika dini yetu. Ndio maana mtume alikuwa kiongozi, alivyoondoka yeye sallallahu alaihi wasallam, Abubakar radhiallahu anhu alikuwa kiongozi, akaja Umar kiongozi, silsila ya viongozi. Na wao nao pia wana mawakilishi wao katika majimbo yao ni viongozi, bali imamu ni kiongozi. Ukisafiri kwa mujibu wa mafunzo ya mtume muwe na kiongozi. Sasa masalafi hatuna uongozi. Salafi gani hawa? Ndio tukasema salafi uchwara hawa. Hakuna mafunzo ya dini ya Kiislamu wanasema eti watu wakae bila kiongozi. Hakuna.